Bwana Uchebe, mambo vipi?
Bwana gusa chia, twende kwao.
Eh?
Leo tumetua KMC kama kawaida.
Bado inaishi Usachia.
Ah, hii bado inaishi.
Hata kama mashine Jerumani ameondoka.
Haiishi mpaka iishe.
Eh.
Haiishi mpaka eh.
Ishe. Leo nende tena kuongoza ligi kabla Simba hajacheza.
Ah, ndio maana nasema hivi. Wao wametamka hiyo kauli kwa sababu unajua hata shetani alisema nakuja kutawala ulimwengu. Hiyo nasema kwamba ni kauli ya kuwashawishi wasiojua mpira waipende Simba. Yaani ni kauli ya kishetani. Mimi nasema ni kauli ya kishetani.
Ndio.
Yeah.
Kauli ya kishetani kwa sababu gani? Wakati wao kweli nyie mkicheza ndio mnaongoza na wakicheza wao nyie muongozi.
Wanaongoza kwa pointi ngapi?
Moja wamewazidi.
Ndio maana nasema hivi. Shetani wakati anakuja duniani ameleta vitu vizuri vizuri ili ashawishi watu wahamie upande wake. Umenielewa?
Ndio.
Ila watu wanaohubiri swala la Mungu kwenye madhabahu au kwenye makanisa wanasema wahangaikia mambo ya wapi? Ya mbinguni.
Yeah.
Sisi tunahangaikia ubingwa. Wao wanahangaikia pointi. Wao wanahangaikia pointi ambayo hawatakuwa mabingwa. Umenielewa?
Ndio.
Hawawezi kuwa mabingwa, naomba nieleweke.
Sawa, vipi kuhusu kampeni za Chasambi zimeishia wapi zile kampeni, mara kumchangia, mara hivi, mara kuchapisha majezi? Sasa hizi nimeona kama kimya baada ya kutoa sare na JKT Tanzania.
Ah, nikwambia kitu kimoja. Ladack Chasambi, mimi kama Uchebe Yanga nilisema endapo wana Simba hataona thamani ya Ladack Chasambi na sitamuona uwanjani, nitahamasisha kwenye mchezo wa JKT dhidi ya Yanga kuhakikisha Ladack Chasambi tunamchangia fedha na kumpa faraja. Sisi wana Yanga tunajua mchango wake, ni zao la Tanzania na ni mtu ambaye hapendi unafiki. Na kwa kauli hiyo alithibitisha pale Manyara kwamba mimi sio mchezaji wa kinafiki. Mimi nataka mpira uzungumzwe kwenye miguu. Wana Simba msizungumze kwenye mdomo. Na ndio maana ilitokea sare. Na baada ya hapo yule dogo aliweza kurudi kwenye mfumo na kaja hapa kawajibu wale mashabiki wanafiki wa Simba kwamba mimi najua kukosea kwangu sio kwamba iwe sehemu ya kunichapa. Kama unakumbuka hapa KMC salifunga goli moja. Mmesahau mashabiki wa Makolo walisimama na kusema yule katumwa na Yanga.
Ndio.
Si walisema?
Walisema ndio.
Na Ladack Chasambi alikuwa anajisikiaje?
Vibaya.
Alikuwa anajisikiaje?
Vibaya.
Vibaya. Kama alikuwa anajisikia vibaya, sisi alitamka kwamba role model wake yuko wapi?
Yupo Yanga.
Na wakaunganisha zile doti. Mnakumbuka? Ladack Chasambi alikuwa anaendelea kujisikia kiasi gani? Vibaya kiasi gani?
Sawa, vipi michango?
Sasa ndio maana nataka nikwambie kitaalamu. Kama alikuwa anajisikia vibaya, sisi wana Yanga kwa nini tusimuue sehemu ya faraja yake?
Ndio, sasa kama faraja hatuoni sasa zile pesa mkizichangisha sasa mkimpa Chasambi.
Ngoja. Watu wa kuanzisha kuchangisha fedha kuwapa man of the match walikuwa ni mashabiki wa timu gani?
Yanga mlianza.
Hapa juzi walifanya nini?
Wanasema jambo zuri liige.
Ehe. Sasa kama ameiga si jambo zuri? Maka wamejifunza kutoka kwetu.
Yeah.
Yes, na sisi tukasema safi. Kwa hiyo wao wamefanya kitu ambacho na sisi tulitamani tukifanye.
Sawa.
Tulitaka sisi tukifanye, waige vizuri vizuri kwamba tuna uwezo kuwapa mchezaji wenu fedha. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu tulimpa Bwenzi. Kama nakumbuka dhidi ya wakati tunacheza Yanga dhidi ya Ken Gold, tukampa Bwenzi kwa kutufunga, lakini pia sio Bwenzi peke yake, tulitaka tumpe Ladack Chasambi. Ila kwa kuwa amefanya, hakuna sababu tena ya kuendelea na kampeni hiyo.
Ah, hapana, kwa sababu kampeni hiyo ya kumchangia Chasambi ilitokea mara baada ya kushinda mchezo. Na nyie ilitokea mlichangisha mkasema mtampa kabla mechi ya Tanzania. Hatujaiona hiyo.
Ngoja, wapi tulichangisha?
Mlisema kampeni, mimi mwenyewe shahidi, mimi shahidi wa Simba, uliniambia kwamba nikipata namba ya Chasambi nikutumie unitumie pesa.
Mlinitumia?
Namba sikukutumia.
Ah, mlinitumia.
Sikukutumia kwa sababu mlisema na kampeni zenu.
Ngoja, ndio maana nawaambia. Niliwaambia nitumieni namba ya Ladack Chasambi mapema. Niweze kufanyaje?
Kuweka mwamala.
Kuweka mwamala. Kabla ya game ya nani? Ya JKT. Sasa mlifanya.
Haikufanikiwa hiyo.
Basi nilikuja kuhamasisha pia mchezo wa kwao dhidi ya nani?
Dhidi ya Prison.
Ya Prison, kwamba lazima Ladack Chasambi achangiwe. Na ilichangwa fedha akapewa Ladack Chasambi. Sasa kama mimi mhamasishaji wa man of the match wa mashabiki ninakosa?
Hauna kosa.
Si hela imepatikana?
Ndio.
Ladack Chasambi ameshukuru hajashukuru?
Ameshukuru.
Basi swali jingine.
Swali jingine bado nataka nikazie hapo. Nijibu kiufasaha zaidi kuhusiana na ile pesa ambayo ilichangishwa imeishia wapi? Ndio imeishia kama ulivyonijibu au ndio ipo hivyo tu?
Ndio maana nimekwambia mimi nilikuwapo mmoja wapo ya watu niliochangia Ladack Chasambi, labda nikwambie huko nyuma nilikuwa naweka kodi.
Hizo pesa ziko wapi?
Amepewa, si alipewa hapa KMC?
Zile wametoa Simba.
Ngoja, kiongozi alikuwa ni nani? Mwongozaji alikuwa ni nani?
Simba wenyewe tumeona.
Mimi uliniona kuniona?
Wewe nilikuona ndio, lakini
sasa ngoja kwanza. Mimi si niahidi kumchangia.
Pale wewe uhesabiki sasa.
Sihesabiki. Fine. Wewe unatamani nifanye nini?
Mimi natamani kama mashabiki wa Yanga muweze kumchangia hela yenu pembeni mchangie Chasambi.
Fanyeni hivi uandishi. Tena mwandishi kutoka Hotbase Radio. Na kuagiza wewe tena. Kwa mara nyingine tutafutieni kibegi ambacho mnaona kinaweza kubeba fedha nyingi kwa ajili ya kumpa Ladack Chasambi. Nileteeni hapa mimi leo nichangishe fedha kwa ajili ya Ladack Chasambi.
Sawa.
Utata uishe.
Tumalize basi jambo la mwisho. Kauli ya Ahmed Ally amesema anahusika katika kila mchezo ambao nyie mnaucheza. Ile kauli baada ya yeye kusikia kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, pia umeipokeaje?
Sasa nataka niseme hivi. Nataka niseme hapo. Mwambieni Ahmed Ally kuhusika kwenye mechi zetu. Yule ni mtoto mdogo na wa Dar es Salaam. Mtoto mdogo wa Dar es Salaam. Mtoto wa nyanda za juu kusini nipo. Mtoto wa nyanda za juu Alikoenda kule Sumbawanga kwenye mapromoko, mimi nakujua.
kusini.
Ila daraja nimeshalikata. Naambieni ukweli, na kuanzia leo katika mechi 12 alizobaki nazo, naombeni nacheza mechi 4.
Mechi 4 unacheza?
Mechi 4.
Unazicheza?
Mechi 4. Wasije kumtafuta mchawi nani? Mechi 4.
Acha bwana.
Hatambulia sare wala pointi yoyote zaidi ya kupoteza point.
Mechi 4. Kuanzia hii inayokuja na Mungu.
Mimi sitoi kodi. Sitoi kodi zote. Ila nimeshakwambia mechi ngapi?
Mechi 4.
Mechi ngapi?
Mechi 4.
Nazicheza.
Unazicheza?
Naambia hivi, mimi mtoto wa nyanda za juu kusini. Uchebe Yanga ni mtoto wa nyanda za juu kusini.
Sawa sawa.
Kule alikoenda ni nyumbani. Kule alikoenda Sumbawanga kwenye maporomoko, kule ni nyumbani. Amejichomeka pabaya.
Sawa sawa.
Hizo mechi anazocheza mimi nishajua muda mrefu. Ninampani mechi 4 aje azungumze na nyinyi waandishi. Kwa nini amepoteza?
Bwana Uchebe, mimi ni kushukuru sana na tukutane baada ya mchezo. Ukifungwa natamani pia nizungumze na wewe pia. Ukishinda natamani pia nizungumze na wewe, na ukipoteza pia natamani nizungumze na wewe.
Sema hivi, kwa matokeo ya aina yoyote unatamani uongee na mimi.
Yes.
Sitawakwepa na nitakwepa, na ninawaambia tena, narudieni Hotbase Radio, mwambieni yule mtoto wa Dar es Salaam yeye aishie kubana pua. Mimi mtoto wa nyanda za juu kusini, kuliko aliko kanyaga ni kubaya. Sasa mwisho wake umeisha. Mechi 4 asiulize mchawi nani.
Sawa, nakushukuru.
Yes, namaliza hivyo.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.